Msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.
Haya, karibu katika kipindi chetu cha Acha Kuteseka kutoka kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Wachungaji tuko hapa kwa ajili ya kukuletea habari njema, kukufanyia maombezi, kukusomea neno la Mungu, na pia utakwenda kusikiliza matokeo ya imani ya wale ambao walikuja na kutumia imani zao, na leo wanazungumzia kile ambacho kimewatokea, miujiza ambayo Mungu ameifanya katika maisha yao. Kwa hiyo ungana nasi hivi sasa saa 5 na dakika 30 mpaka tutakapohitimisha saa 6 kamili za usiku. Kwa majina naitwa Mchungaji Agustino, lakini siko peke yangu, niko pamoja na mchungaji mwenzangu hapa. Mchungaji, karibu sana.
Asante sana mchungaji. Kwa majina naitwa Mchungaji Francis na tuko hapa ili kubariki maisha yako kama vile ambavyo tumetoka kwenye hizi sikukuu, lakini kiimani tumetoka kwenye siku za baraka, tumetoka kwenye siku za ushindi.
Kwa kweli. Sawa sawa. Haya, kwa hiyo kama unavyosikia matangazo yetu, yapo mengi ambayo tutakwenda kuyazungumzia hapa, kwa sababu kuanzia Jumapili hii tutaenda kuwa na kusudio kubwa sana, muhimu sana, ambalo litakwenda kubadilisha maisha yako. Na pia Jumapili hii kuna nafasi ambayo tumeitoa kwa wale ambao hawakuweza kufika Ijumaa Kuu.
Ndio.
Kwa hiyo tutakuja kulizungumza zaidi kile ambacho tutakifanya hii wiki nzima na kuanzia Jumapili ambayo ni ya jana na wiki hii na wiki zinazofuata, kipi ambacho tutakifanya. Kwa hiyo kwa hivi sasa, hebu sikiliza matokeo ya imani, kile ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha ya huyu mtu hapa. Hebu msikilize vizuri hapa, nini ambacho kimetokea katika maisha yake.
Nisalimie tena.
Pamoja pamoja. Kwa majina naitwa Grace Steven, ni mshirika wa kanisa la Universal kwa kitambo kidogo. Namshukuru Mungu, nilipokuja kanisa la Universal maisha yangu yalikuwa yamekufa, yaani maisha yangu yalikuwa sio kitu. Kwa wale wa muda mrefu mnatambua, yaani nilikuwa ni mtu wa chini, nilikuwa si lolote wala chochote. Kwa hiyo namshukuru Mungu nilipokuja kanisani nikawa nafuatilia mnyororo wa maombi, Mungu akanivusha kutoka hatua moja mpaka hatua ya tatu. Lakini nilipokuwa naendelea na kanisa nikapitia changamoto nyingi. Nikapitia changamoto kwenye familia, nikapitia changamoto kwenye ndoa yangu. Matatizo yakawa ni mengi, hususan kiuchumi. Ikafikia mahali nilikuwa nimekata tamaa. Nilikuwa nakuja kanisani kwa sababu watu wanakuja kanisani. Lakini ndani yangu nilikuwa siko sawa. Nilikuwa naweza tu nikaja kanisani wakati mwingine nikiona mchungaji amechelewa, naona kama muda ukiwa bado hujafika, naona kama napoteza muda. Yaani roho nyingine inaniambia sasa unafanya nini, mbona unapoteza muda wako, kwa nini usiondoke? Lakini ukiniona unajua nimekuja kanisani, lakini kulingana na ile nilikuwa napitia, nilikuwa niko katika kipindi kigumu sana. Ila namshukuru Mungu alinitia nguvu, nikawa na ile nguvu ya kuja kanisani. Ikafikia hatua, ilikuwa ni ule mwezi wa pili, tulikuwa tunakuja kanisani, watu wa Mungu, kama vile Mungu ni roho, shetani naye ni roho. Kabla kitu hakijatokea tayari anajua ni kitu gani kiko mbele yako. Sasa mimi nilikuwa sijajua kama nitabeba ujauzito wa huyu mtoto. Wakati nikiwa katika changamoto nyingi, tukija kanisani kipindi kile ule mwezi wa pili, wachungaji wakawa wanaongelea kwamba msiruhusu sababu, shetani anatumia vikwazo, yani kufanya kama sababu. Unaweza kuwa labda unataka kuja kanisani, unaona naenda kazini, unaona hii ni sababu. Anatumia ni sababu, unashindwa kufuatilia mnyororo wa maombi, unashindwa kufanya mambo ukisema kwamba Mungu anajua, alafu unachukulia ni kawaida. Kumbe pale anaiba baraka zako pasipo wewe kujua. Sasa wachungaji waliongelea sana kusema kwamba usiruhusu sababu yoyote ikunyime wewe kuendelea na mnyororo wako wa maombi. Mimi nikawa nashindwa kuelewa, mbona wanaongelea sana sababu, usiruhusu sababu. Kuna wakati pipi tulikuwa unakuta wanaisukuma, mchungaji anakaa nyuma ya pipi, tusiruhusu sababu yoyote ile ikuzuie wewe kufanya mnyororo wako wa maombi, kuzuia masuala yako wewe na Mungu. Mimi nikawa nakuja nikawa naona mbona wanaongelea sana hichi kitu kila siku? Kumbe mimi mwezi unaofuata nitabeba ujauzito, mimi sijui. Nilipokuja kugundua kama ni mjamzito na changamoto nilizokuwa nazipitia, Moyo wangu ukashuka kwa sababu hali ya ujauzito tunaijua, mtu unashindwa kufanya shughuli zako, kuna vitu vilikuwa viende hivi huwezi kuvifanya. Alafu mimi mwenyewe nilikuwa na matatizo yangu binafsi, yani nikiwa mjamzito nakuwa najua kwamba siwezi kufanya vitu, yani asilimia kubwa inabidi vitu niwe nafanyiwa kwa sababu ya changamoto zangu binafsi mwenyewe. Kwa hiyo nikajikuta ndani ya matatizo tena, nikaona sasa hapa siwezi kufanya chochote kabisa. Sasa itabidi nitakuwa mtu wa aina gani? Hata nguvu ya kuja kanisani ikawa sasa imeniishia. Nakumbuka siku hiyo nikasema mimi nilikuwa nakuja kwenye mnyororo, labda mchungaji atatangaza kuna changamoto tuna ya imani. Nafuatilia siku moja, Ijumaa ya kwanza, Ijumaa ya pili, zile nyingine siji, naacha. Nitasema labda ni Jumatatu nitakuja Jumatatu moja mbili, zile nyingine naacha, sifuatilii moja kwa moja kama nilivyokuwa mwanzoni nilivyoanza kanisa. Sasa nikasema hapa sasa hivi kwa jinsi nilivyokuwa nikaona hapa siwezi tena kuendelea. Nikawa tu ninakuja nifanyeje? Kafikia hatua siku hiyo ilikuwa Jumapili. Nikasema mimi siendi bwana. Kwa hiyo nilivyokuwa najiambia siendi, nikasema ngoja tu nilale. Nilivyolala nikashtuka, nikaangalia leo Jumapili siendi kanisani. Nikasema hapana, ninatoka. Neno nitakalokutana nalo mchungaji atakachosema kitakuwa ni kwa ajili yangu. Namshukuru Mungu, ile siku kwangu ilikuwa msaada. Kwa sababu nilikuja nikakuta kanisani Ijumaa hakuna muumini aliyokuja kanisani. Nikakutana na mchungaji akasema, yani badala ya kuchoka kuja kanisani ni afadhali mngechosha na matatizo yenu yanayowasumbua. Kwa hiyo mimi nikasema matatizo niliyokuwa na yenyewe ni zaidi ya kila kitu. Alafu mimi nashindwa kuja kanisani. Mchungaji akasema sasa mtapataje msaada ikiwa hamji kwenye nyumba ya Mungu, sehemu kwenye msaada? Nyinyi mna matatizo lakini kuja kanisani mpokee msaada hamtaki. Tuko kwa ajili yenu lakini nyinyi hamna muda. Mnaruhusu matatizo yanawaweka chini mpaka lini? Na suluhisho mtalipata wapi kama hamji kanisani? Kwa hiyo siku ile mimi nilivyotoka hapa nilikuwa namuomba tu Mungu nitie nguvu. Nikasema niende kwa mchungaji nimwambie aniombee kwa sababu nilikuwa naona nimeshuka kiimani. Kulingana na ile nilokuwa napitia nilikuwa najiona kwamba niko chini. Nikasema hapana, nitamuomba Mungu mimi mwenyewe. Nilivyotoka hapa maombi yangu siku nzima siku ile nilikuwa naambia Mungu naomba unitie nguvu. Naomba unitie nguvu, naomba unitie nguvu. Namshukuru Mungu ratiba yangu ilibadilika kuanzia pale. Pale nyumbani nalimalima bustani, kwa hiyo ratiba yangu ilikuwa wakati mwingine jioni siwezi kuja kanisani, kwa hiyo nikabadilisha ratiba. Kabla sijafanya chochote lazima nijue ratiba yangu ya kuja ibadani. Ni asubuhi, lazima niwahi asubuhi ili mambo mengine yaendelee, lakini lazima ratiba yangu ya kuja kanisani kwanza ndo vitu vingine vifuate. Nikawa naendelea, ikawa wakati mwingine nilikuwa nafika ibada ya saa 12 hapa namkuta mchungaji hajafika. Lakini nikifika hakuna tena ile roho ya kuniambia kwamba unapoteza muda. Zaidi nilikuwa nakaa pale nje naambia Mungu, unajua ni kwa nini nakuja? Ni kwa sababu naamini ya kwamba upo. Nakumbuka ulikonitoa, hata hapa nilipokuwa najua utanivusha. Kwa hiyo nashukuru Mungu niliendelea na ile nguvu. Nikawa nakuja kanisani mpaka wakati ulipofikia sasa karibia naenda kujifungua, nikawa tena siwezi kutembea mwendo mrefu mpaka inafikia hatua mimi naenda kujifungua. Namshukuru Mungu. Na watoto wanne, lakini huyu hapa sikupatwa na uchungu. Kwa sababu nilikuwa nimelala tu usiku nikasikia chupa imevunjika, nikaenda hospitalini, nafika pale wananipima, nimeingia kujifungua, yani sijaumwa na uchungu kabisa, napanda kitanda cha leba, mimi siumwi na uchungu. Wananiambia mama unaumwa, naambia naumwa ndio, kwa sababu ameshanipima, njia iko sawa kila kitu, lakini mimi siumwi na uchungu kwa sababu nilimwambia Mungu, wewe unajua, hakuna anayenijua, mchungaji wala mtu yeyote, lakini wewe unanijua mimi ni nani. Sasa umesema katika neno lako utamwacha na kutumania apate aibu. Ninakataa aibu kila eneo ya maisha yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nimeenda nimejifungua, nimefika hospitalini sijapewa kitanda cha kukaa. Yaani na mizigo yangu nimefika, nimeenda kujifungua, natoka pale na mtoto wangu watu wanakuja kuniangalia nimeshajifungua. Sijaumwa uchungu kama watoto wengine. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kupitia imani, na nilivyorudi katika imani 100%, Mungu naye amenionekania. Yaani kila jambo sipati tena ule uzito kwamba sijui ratiba itakuwaje. Nilivyopangilia tu kwamba ratiba yangu ya kwenda kanisani kwanza, ndio vitu vingine vinafuata. Kila kitu kinakuwa ni rahisi. Nataka nifanye hivi kinanyooka, yani hakuna mahali tena nakuwa na uzito wala nini. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Ndio maana hata mtoto mwenyewe nikaamua kumuita jina la Mungu ni nguvu zangu, kwa sababu kuna wakati hata nilikuwa sikumbuki kama mimi ni mjamzito, kwa sababu nafanya mambo yangu bila msaada wa mtu yoyote yule. Yaani nafanya shughuli zangu, kila kitu kinaenda sawa sawa. Nilikuwa nasahau kama hata ni mjamzito. Nasikia mtoto anacheza ndo nashtuka. Nimeenda kliniki mara mbili tu kwa sababu nilikuwa sioni kama kuna kitu ambacho kinanizuia mpaka naenda kujifungua. Namshukuru sana Mungu.
Amina, makofi.
Haya, kwa hiyo tumetoka kusikia matokeo ya imani, wewe ambao unatutazama na wewe ambao unatusikiliza kwenye redio yetu hii 92.9. Kwa hiyo twende moja kwa moja sasa kwenye neno la Mungu kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 46. Yohana sura ya kwanza mstari wa 46, maneno ya Mungu yanasema kama ifuatavyo: Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Kwa hiyo hapa ni baada ya Bwana Yesu kuingia katika mji huu na akakutana na hawa wanafunzi ama akakutana na hawa watu kadha wa kadha. Kwa hiyo wengine walikuwa na mashaka, lakini wengine walikuwa wana ile imani kwamba huyu ndiye aliyekuja kutuokoa, ndiye aliyekuja kututoa katika ufalme wa dunia hii na kutupeleka katika ufalme wa Mungu, ambaye ni Yesu Kristo aliyekuwa anazungumziwa hapa. Kwa hiyo Nathanaeli alikuwa anamwambia Filipo, je, linaweza neno jema likatoka Nazareti? Kwa maneno mengine, kuna uzuri wowote huko? Kuna jambo lolote jema linaweza likatoka huko? Filipo alichomwambia, njoo uone. Kwa hiyo tunakukaribisha Jumapili hii, wewe ambaye unataka na wewe kuona miujiza ya Yesu ikifanyika katika maisha yako, unataka kuona unajazwa na Roho Mtakatifu, unaokoka, unatubu madhambi yako, unaanza maisha mapya, kwa sababu ndicho ambacho tunawaitia watu Jumapili hii, wewe ambaye unataka kumwona Yesu akifanya kazi maishani mwako,
Kwa hiyo kama ambavyo mchungaji ametoka kusema, kama ambavyo Filipo akamwambia ndugu yangu, nisongee sana, wewe njoo, njoo uone, wewe mwenyewe utathibitisha.
uone basi.
Na Bwana Yesu wakati amekuja hapa alimwelezea tu kidogo, na Nathanaeli akasema, Bwana nimeamini. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho nataka kitokee na kwako pia.
Sawa sawa.
Tunakualika Jumapili hii, na neno letu tunalokuambia ni kama Filipo alivyosema, na wewe njoo uone kile ambacho Yesu ataenda kukifanya katika maisha yako. Na ndio maana katika kanisa Universal atukwambia njoo Jumapili, atakuwepo siku fulani afanye ibada. Lazima akwambie njoo uone nguvu ya Bwana Yesu katika maisha yako, kwa sababu anayetangazwa ni Yesu na wala si mwanadamu. Tunakuitia ambaye anakuja kubadilisha maisha yako ni Yesu Kristo. Kwa ndugu yangu, njoo uweze kuona makuu ya Mungu katika maisha yako. Jumapili hii saa 4 asubuhi kwenye kila kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, njoo uweze kuona ukuu wa Kristo Yesu.
Kwa hiyo na katika imani hiyo hiyo tutaenda kuanza safari ya kuelekea siku ya Pentekoste, ambapo tunawaita watu kuanzia Jumapili ya jana na Jumapili zinazofuata hizi, ambapo tutaenda kufanya maombi ya watu kujazwa na Roho Mtakatifu, watu wapate maisha mapya, watu watoke katika ufalme wa giza na kuingia katika ufalme wa nuru, ufalme wa Mungu yani. Kwa hiyo wewe ambao unayataka haya maombi, tunakukaribisha Jumapili hii uanze safari hii pamoja na sisi. Na wewe ambao ulikosa kwenye lile tamasha letu la Ijumaa Kuu, ambapo tuliwapatia watu mafuta ya baraka ambayo yanamwakilisha Roho Mtakatifu kama inavyoelezwa kwenye Biblia yenyewe. Kwa hiyo na wewe Jumapili hii pia, mchungaji, ni nafasi ya watu kuja na wao tutawaandalia chupa zao waje wazipokee katika jina la Yesu.
Ni hakika kabisa mchungaji. Kwa ndugu yangu, labda ulisema Ijumaa Kuu kuna mambo yalitokea ukashindwa kufika kwenye ibada asubuhi katika kanisa Universal. Ndugu yangu, ni fursa nyingine Jumapili kwenye kila tawi la kanisa Universal, fika ushiriki ibada, kutana na baraka za Mungu, na pia utapata mafuta ya baraka bure kabisa. Chupa yako mafuta pokea Jumapili, lakini kama unavyokuja akili yako usiweke kwenye mafuta, njoo uone. Tunakutia uje kukutana na Kristo Yesu katika maisha yako Jumapili hii saa 4 asubuhi. Kwa mchungaji ataenda kukuwekea pale tunapopatikana, na Jumapili hii usipange kukosa. Njoo kutane na Yesu, njoo uone, na pia utapokea mafuta ya baraka bure kabisa.
Haya, na pia usio kasahau, anza kutuma ujumbe wako, tutakwenda kusoma jumbe zenu hapa, alafu itakapofika saa 5:55 tutakwenda kufanya maombi ya pamoja. Kwa hiyo Jumapili hii njoo uone, njoo kutane na Yesu. 0675 35 22 91, 0675 35 22 91. Kwa hiyo anza kututumia ujumbe, anza kutupigia simu, tutaona hapa na wewe utuelezeni kipi ambacho unataka Yesu akufanyie katika maisha yako. Sikiliza pale tunapopatikana. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji. Na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana. Haya, kwa hiyo anza kututumia ujumbe kwenye namba yetu hiyo 0675 35 22 91. Kwa hiyo njoo Jumapili hii uweze kukutana na Bwana Yesu. Njoo na wewe uweze kuona ni lipi ambalo unataka yeye alifanye katika maisha yako, ni jema gani ambalo unataka yeye alifanye katika maisha yako. Basi Jumapili hii ndugu yangu, hebu tukutane hapo kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Tupigie simu 0675 35 22 91, 0675 35 22 91. Kwa hiyo tupigie simu, tutumie ujumbe, tutauona, tutasoma ujumbe wako, ni kipi ambacho unataka Yesu akifanye maishani mwako. Kwa hiyo Jumapili hii njoo ujazwe na Roho Mtakatifu, njoo upate maisha mapya, njoo kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya biashara. Vyote hivyo vitafanyika kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mchungaji, songa mbele.
Kuna baadhi ya watu wametuma jumbe hapa. Mchungaji anasema anaitwa Jumanne, nipo Dar es Salaam, naomba Mungu aniponye maumivu ya mgongo kwa jina la Yesu. Imetimia ndugu yangu Jumanne, tutaenda kuomba kwa pamoja muda si mrefu hapa, na kama ambavyo umetuma ujumbe, amini tu na Mungu ataenda kukubariki. Anasema mimi naitwa Tadei, naomba mniombee, tumbo linaniuma sana. Sawa ndugu yangu Tadei, tumeona ujumbe wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Zakaria Alphonse Jonas. Nahitaji Yesu anifungulie nipate kazi ya kudumu, nimalize madeni ya watu kwa haraka. Nina changamoto kubwa sana, Yesu nisaidie. Hakika ndugu yangu, Yesu atakusaidia. Napenda mtu akiandika kama hivi, sio tu mchungaji niombee, ni Yesu aweze kusaidia ndugu yangu, kama Filipo alimwambia Nathanaeli, njoo na uone.
Sawa sawa. Nathanaeli, njoo
Sina, kwa wengine sina cha kusema mengi, wewe utapokutana naye utaenda kuona. Ndicho ninachokwambia, hatuna la kusema mengi.
Jumapili saa 4.
Jumapili njoo saa 4 nawe utaona.
Amina.
Kwa hiyo unaweza kwenda kutuma ujumbe, tuma ujumbe, tupigie, tena pokea simu yako hapa, tunaenda kusoma ujumbe wako ili Mungu apate kukubariki. Na inapofika saa 5:55 tutaenda kufanya maombi ya pamoja.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, utakwenda kusikiliza pale tunapopatikana, alafu baada ya hapo tutaendelea kupokea simu yako hapo. Ngoja kwanza umsikilize huyu, sikiliza pale tunapopatikana tena. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji. Na kule Mtoni Mtongani Tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.
Unasikiliza kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.
Unasikiliza kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
Haya, kwa hiyo jiandae hapo sasa hivi. Tutakwenda kufanya maombi kwa ajili ya wote. Andaa maji yako kwenye glasi, andaa maji yako kwenye chombo, tutakwenda kufanya maombi. Lakini kama tulivyozungumza, ni swala la wewe kuja kuona hichi kipindi unakisikiliza kwa muda gani. Haya mahubiri kanisa la Universal unatusikiliza kwa muda gani? Pengine ni mwaka sasa. Ni mwaka na nusu sasa hivi. Hebu fanya maamuzi na wewe ya kuja kukutana na huyu Yesu ili aweze kubadilisha maisha yako. Shuhuda nyingi umezisikia, matokeo mengi ya imani umeyasikia. Kwa hiyo fanya maamuzi na Mungu atabariki maisha yako. Kwa hiyo jiandae sasa hivi, tumruhusu mchungaji aweze kufanya maombi hapa kwa jina la Yesu Kristo. Mchungaji, karibu tuombee sasa, tuombee watu sasa hivi. Twende.
Sawa, kwa hiyo shika maji yako hapo, funga macho yako hapo ulipo, kama unaweza ukafunga macho, sogelea redio yako hapo unaposikiliza, nasi tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina lako lenye uwezo, Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunajua kuwa wewe ni mwenye uweza, wewe ni mwenye nguvu, na yote yanatoka kwako. Na ndio maana namwombea huyu baba, huyu mama, huyu dada, huyu kaka, huyu mtoto. Mungu wangu, nikiomba kwa ajili ya kila eneo la maisha yao, nikiombea maisha yao ya kifedha, nikiombea afya zao, nikiombea familia zao, mahusiano yao, na hasa Mungu wangu ushirika wao na wewe. Mungu wangu, kama wewe usipowatembelea na kuwabariki hakuna awezaye. Na ndio maana iomba nguvu yako na uweza wako ili upate kuingia ndani ya maisha yao na ung'oe chochote ambacho kinavamia eneo lolote la maisha yao, roho za uchawi, roho za giza, roho za laana, roho za uovu, mapepo yote machafu ambayo anafanya kazi ndani ya maisha ya huyu mtu. Wewe ambao umekuwa chanzo cha mateso, umekuwa chanzo cha mtu kukosa usingizi, ni wewe ambao umekuja kwa njia ya madeni, amekuwa ni mtu wa kudaiwa tu, hata akipata pesa inaishia kwenye kulipa madeni. Amekuwa ni mtu wa kupoteza vitu, kila anachokipata kinaharibika. Chanzo ni wewe, shida ni wewe, roho za giza ni ambao unamfanya amekuwa ni mtu wa kunywa dawa kila wakati, akipona ugonjwa mmoja ugonjwa mwingine unaanza. Ni wewe, roho za uovu, ondoka sasa hivi. Ni ambao wanaitesa familia yake, hakuna maelewano, kila wakati ni ugomvi. Achilia sasa hivi kwa maka jina la Yesu, kokote pokaa wewe shetani na kila aina ya mapepo yako ambayo umeweka kwenye maisha ya watu ili kuharibu maisha yao, shetani na mapepo yako yote ninakuvunja katika jina la Yesu. Achia maisha yao katika jina la Yesu. Mungu wangu, tembelea watu wote ambao wameungana nasi kwenye maombi popote pale walipo, barabarani, kwenye daladala, kwenye gari yake, hospitali, gerezani, popote ambapo mtu anatusikiliza, Na ameamini kwenye maombi. Mungu wangu, nakuomba uingie ndani ya maisha yake na umpatie lolote ambalo limekuwa haja moyo wake, kwa sababu ni wewe peke yako waweza kubadilisha maisha yetu na kubariki. Na wabariki watu wote katika jina lako Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na Mungu wangu, nikikuomba utakase ya maji ambayo umeandaa, weka utakaso, weka nguvu kwenye maji wanywapo, watumiapo kwenye kuoga, kunyunyizia katika nyumba zao, kwenye biashara zao. Mungu wangu, tenda miujiza makuu kupitia maji, na yabariki nikiyatakasa, nikiamini ametakasika kama alivyoweka muda wake kuandaa kwa imani, imani hiyo hiyo anaitumia kuyatakasa hayo maji katika jina la Yesu Kristo, amina.
Unasikiliza kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
Haya, kwa hiyo sisi hatuna la ziada, tunakuaga hapa. Uwe na usiku mwema. Jumatano wachungaji wenzetu watarejea hapa kwa ajili ya kufanya kipindi hichi hichi cha Acha Kuteseka. Kwa hiyo kunywa hayo maji, oga, nenda nayo kazini, nenda nayo shuleni, tumia kwa imani, umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sisi hatuna la ziada, tukuage, tukutane tena Jumatano, Ijumaa muda huu saa 5:30 za usiku mpaka saa 6 kamili za usiku. Karibu sana. Kesho pia Jumanne tutakuwa na ibada maalum ambayo itakuwa ni ibada moja kwenye makanisa yetu yote saa 4 kamili asubuhi, ambapo tunaenda kuombea wagonjwa. Wewe ambao unasema unataka kuombea afya yako, unataka kufanyiwa maombi binafsi, kesho saa 4 kamili asubuhi Jumanne, makanisa yetu yote ibada ndivyo itakavyofanyika. Jumatano pia kanisa liko wazi kusoma Biblia na kutafuta ujazo wa Roho Mtakatifu kama tulivyo katika hii safari yetu ya kuelekea siku ya Pentekoste kujazwa na Roho Mtakatifu. Tunawakaribisha sana. Muwe na usiku mwema. Mungu abariki.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.